Na mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji na Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai wameelekeza idara ya upelelezi kuchunguza uhalali wa stakabadhi zilizowasilishwa na mgombeaji wa ugavana Nairobi Johnson Sakaja na mwenzake wa Machakos Wavinya Ndeti.
Naam, Haji akitaka uchunguzi kukamilishwa kabla ya tarehe 1 mwezi Julai.
Haya yanajiri huku Sakaja akiwashtumu wapelelezi akisema wamemuingiza Ndeti katika vita vinavyomlenga yeye.
Hassan Mugambi anaarifu zaidi.
There is no issue on the fact.
Utata unaozingira wagombea wa nyadhifa mbalimbali haswa wa ugavana umevutia makini ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji, ambaye sasa amemwelekeza Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai kuwachunguza wagombeaji wawili wa kiti cha ugavana. Tayari idara ya upelelezi wa jinai imeanzisha uchunguzi dhidi ya mgombeaji wa ugavana katika kaunti ya Nairobi kwa tiketi ya UDA Johnson Sakaja na mwenzake wa ugavana katika kaunti ya Machakos kwa tiketi ya Wiper Wavinya Ndeti wanashukiwa kuwasilisha vyeti vya shahada vyenye utata mbele ya IEBC ili kuidhinishwa kugombea. Katika barua yake kwa Inspekta Jenerali Haji amependekeza pia taasisi mbalimbali za umma kuchunguzwa ili kubaini iwapo kuna maafisa waliosaidia katika uvunjaji wa sheria uliosababisha kuidhinishwa kwa wawili hao hapo awali kugombea. Kwa upande wake, Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai amemwelekeza mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti kuanzisha uchunguzi wa haraka katika kupekua stakabadhi za wawili hao ili kubaini iwapo ni halali au la. Tayari Sakaja na Ndeti wameandikiwa barua na DCI kujiwasilisha mbele yake na stakabadhi hizo siku ya Jumatatu. Matokeo ya uchunguzi yatabaini iwapo Wavinya Ndeti aliyewasilisha shahada yake ya sayansi na teknolojia kutoka chuo kikuu cha South Bank jijini London na Johnson Sakaja aliyewasilisha shahada yake ya sayansi na biashara kutoka chuo kikuu cha Team nchini Uganda wataendelea debeni ama watashtakiwa kwa kosa la kughushi stakabadhi hizo. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.